Dozen Selection.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho ndugu zangu wa Bongo Fleva, hasa wakazi na Zumaridi Gang ambaye ni Kalapina. Sawa? Kalapina. Wasikia? Yaani muziki, wasikia? Muziki sio Bongo Fleva peke yake. Sawa? Muheshimu na watu wa dansi, muheshimu watu wa taarabu, nao wana right kama nyinyi. Muheshimu na watu wa injili wana right kama nyinyi. You are not above. Sawa? Unasikia? Nyinyi hamna haki kuliko wengine. Wote mna haki sawa. Na hiyo ya kujiona kwamba nyinyi ndio mko juu tunapotea. Sio sawa.
Eh,
Sio sawa. Sio sawa.
kweli.
Wote mna haki sawa.
Mm.
Producers wana haki. Sawa? Maproducer wana haki.
Kaa chini.
Watu wa dansi wana haki. Watu wa rumba wana haki. Watu wa gospel wana haki. Sio nyinyi tu peke yenu. Ambao wanapinga wakiongozwa na Mwana FA, kwa sababu hoja zilikuwa zinajengwa na Mwana FA ambaye ni mbunge na mwanamuziki, mbunge wa Chama cha Mapinduzi huyu. Na kwa hiyo tunakushukuru Mwana FA kwa hoja zako na upande wako, lakini pia nimesema wakiongozwa na FA, wakiongozwa na Fine by Falsafa, siwezi kubadilisha. Anayeongoza ni Mwana FA, ni mbunge, mpe heshima yake. Mmesikia jamani? Kwa hiyo upande wa Mwana FA tumewasikiliza, lakini pia tumewasikiliza upande wa Injili. Mheshimiwa Mwana FA. Unasikia? Upande wa Injili tumewasikiliza ambao msimamo wao ni Steve. Upande wa dance tumewasikiliza, upande wa taarab tumewasikiliza ambao msimamo wao ni Steve. Lakini tutarudi kwenye bodi kwa sababu hii bodi sio madikteta. Na naomba nitengue kauli ambayo ya upotoshaji imetamkwa na Mwana FA. Naongea hapa mbele za Mungu na mbele zenu chini ya kiapo. Sisemi uongo. Bodi ilikaa, na baada ya bodi kukaa tukatoka tukaingia JNCC kwenye kikao.
Na mahudhurio ninayo hapa,
Bongo Flava iliwakilishwa na Witness kwenye kikao, iliwakilishwa na Baghdadi ambao ndio viongozi wenu.
mahudhurio ninayo hapa.
Tunakupa wewe.
Haya hapa mahudhurio,
Nakupa wewe. Unapewa wewe.
Subiri. Jamani.
Kwa misingi ipi?
mahudhurio ninayo, mahudhurio ninayo,
Ngoja basi nimalize.
Sawa, jamani. Jamani.
Ngoja tumalize. Kwa hiyo sasa jamani, msio na
Subiri.
mahudhurio ninayo.
wasiwasi.
Jamani.
Masaa 48 aliyoyatoa Mwana FA kimsingi yatekelezeke, lakini tunafanya maamuzi mapema. Inaweza kuwa kabla ya hapo au baada ya hapo kidogo.
Jamani, naomba nitoe mahudhurio mie.
Yeah. Kwa hiyo tutafanya maamuzi, bodi tutakaa, sawa. Baada ya bodi kukaa, matokeo mtayafurahia tu kwa sababu
Sawa,
Sawa, utapiga picha utawatumia.
yatakuwa ni ya kidemokrasia. Sawa. Nachoomba tu kusema kikao kilikuwa kizuri. Asanteni sana kwa kutoa
Cha
ningetangazia hapa hapa, ungeenda
maoni yenu
amani.
ukapambane huko.
cha amani, lakini pia vikao kama hivi vitafanyika na huko mliko. Watu wa Injili mnaruhusiwa kuendelea kukaa kujadili kwa hii siku moja. Watu wa dansi kaeni, watu wa kwingine wakae. Lakini pia kwa kumalizia niseme kabisa, chama cha Bongo Flava Tuma, chama cha muziki wa kizazi kipya, mna nafasi kubwa pia na nyie pia kwenye chama chenu. Yaani ndani ya chama mnaweza kuwa msemaji wa chama.
Si Baghdad na Witness leo, kwa nini hawajaja?
Yaani ni namna ya kujipanga tu.
Si Baghdad na Witness sio huko, kwani leo hawajaja?
Yaani unashuti mbali, kumbe unatakiwa ushuti hapa.
Sijali.
Kwa pia Bongo Flava
Wenyewe
Watoe
kaeni, yani nitoe
wajua utachaguliwa.
tu nafasi nisome wajue.
chachu kwenu. Kaeni branding chama chenu, tengenezeni na msemaji wenu wa Bongo Flava.
Toa nafasi useme.
Lakini pia kama mna ushauri mzuri zaidi nani anafaa kwenye nafasi hiyo ambayo nyinyi mnaipinga, pia tuleteni na majina na CV za watu.
Ningesoma, ningewafahamisha. Yaani mnabana tu, lakini ningetoa ningeenda kubomoa na wenyewe huko huko.
Lakini kigezo cha kusema msemaji lazima awe form 4 awe na degree haipo kwenye katiba.
Ado.
Watu walikuwa wanachanganya madesa. Kwa hiyo kikao kimefungwa.
Au kabla.